Leo siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2018, Munalove amezungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake maeneo ya Mbezi Jogoo. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wengi ama watu ambao wamefuatilia msiba wa mtoto wake Patrick, ambao ulisisimua watu wengi sana, na uliona jinsi ambavyo kulikuwa kuna controversy, kulikuwa kuna utata mwingi zaidi kuhusiana na nani ni mtoto ama baba wa mtoto huyo Patrick, ni Peter ama ni Casto. Sasa katika hiyo press conference Muna amesimulia kwa urefu kabisa kuanzia alivyokuwa anamuuguza mtoto wake, walivyosafiri mpaka kwenda Nairobi, jinsi ambavyo Mercy Masika na mmewe walivyomsaidia kupata pesa na mambo kama hayo. Amezungumza mengi sana na kutoa shukrani pia kwa wale ambao wamemsaidia, kina Zamaradi na wengine ambao wamefight. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana na watu, naamini pia na wewe ulikuwa na hamu sana kufahamu, ni yeye kutoa uthibitisho kwa mdomo wake sasa live, nani hasa baba mzazi wa Patrick. Na yeye amesema, amekiri kwa mara nyingine tena baada ya ile post iliyopita ambayo alieleza kwamba alimtaja Casto. Kwa mara nyingine tena amesema kwamba mtoto Patrick ambaye alifariki, ambaye amekwisha fariki, babake ni Casto. So kumekuwepo na nadhani utakuwa unajiuliza sasa kama hujasikiliza hiyo press, imekuwaje sasa Casto ni babake wakati mume wake ni Peter? So amesema kwamba hapa namnukuu, Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli, kwa sababu mimi nakutana na Peter alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye, nilikutana naye Mbeya nikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya mimi pia nilikuwa na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo cha mahusiano kuanza, na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye nilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa mwaka 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu. Kwa hiyo hapo kwanza anaeleza jinsi ambavyo walikutana na Peter, na amesema kwamba walikutana naye ndani ya muda mfupi sana, wakawa na uhusiano mwezi mmoja, miezi miwili, tayari Peter akatangaza ndoa na uhusiano ukaanza. Sasa mwandishi mmoja akauliza ilikuwaje sasa? Kwa hiyo ulikuwa una uhusiano na Casto ama kabla ya kuwa na Peter ulikuwa na Casto? Akasema hapa namnukuu, nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo Casto alirudi Patrick akiwa na miaka 3. Walikuwa wanataka kwenda anasema pia walikuwa wanataka kwenda kubadilisha jina la mtoto, lakini ndio hivyo ikashindikana. I mean process zilikuwa complicated kidogo. Kwa anasema nilizaa mtoto nikiwa nipo chini yake, yani Peter. Lazima hata ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa uwepo wakati alikuwa baba, lakini ni kitu ambacho I mean ukweli ni kwamba Casto ndo alikuwa babake. Unakumbuka kwamba zilisambaa zile picha zikimuonesha Muna akiwa na mumewe Peter, Peter amembeba yule mtoto. Kwa hiyo wengi wakawa wanasema kama uthibitisho kwamba yule mtoto ni wa Peter, kitu ambacho Peter yeye mwenyewe alisema katika mazishi wakati Patrick anaagwa Leaders, alisema kwamba Patrick is my real son, na akasema kwamba Muna is my real life. So watu wakamuuliza vile vile ama waandishi wa habari, uhusiano wake na Casto ukoje sasa hivi? Akajibu hapa namnukuu, kwanza Casto alianza kunicheki toka niko Kenya na akaniambia, Mama Pati, mimi na wewe tunaujua ukweli, huwezi kuwabadilisha hawa watu, nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamehe, lakini kwa sasa hivi inabidi tujifanye wajinga, tuwe kimya, mtoto ahifadhiwe. Kitu tulichokosea ni kuandika jina la mtoto la baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu wasije, hata kama mwanaume mtakuwa na mapenzi ukawa na mimba. Akasema sawa, nitailea, sijui hivyo, lakini niwe baba na washauri wanawake wenzangu wasiwe kama mimi. So hapa ametoa ushauri kwamba inatokea kwamba mwanamke ameolewa akiwa mjamzito wa mwanaume mwingine. So anasema kwamba ni bora uwe real na mtoto yule, ili kutoleta mkanganyiko kama huu, ni bora mtoto huyu akajulikana kabisa ni wa bwana mwingine, lakini huyu mwanaume yeye sio mtoto wake. Sasa hiyo ni discussion nyingine tena ambayo kwa kweli ni very complicated, kwa sababu hauwezi ukajua kipi kinaweza kuwa sahihi na kipi kinaweza kawa ndio sio sahihi, kwa sababu wengine wanaamua kufanya hivyo ili kuficha aibu, kutunza heshima, kwamba Imagine kwamba mwanamke anaolewa lakini mtoto mchanga ama mtoto mdogo sana aliyezaliwa sio wa yule mume ambaye amemuoa. So kama anavyosema kwamba hii inahitaji another discussion, nadhani wewe mwana SNS pia unaweza ukaweka comment yako hapo chini kwamba ikitokea incidents kama hii uko tayari kusema hiki ambacho Muna amekishauri, ambacho yeye anahisi kwamba kama angekifanya tangu mwanzo kwa kumtambua kwamba Patrick ni mtoto wa Casto, kwa maana vyeti, ubatizo na vingine vyote vikaonekana kwamba ni mtoto wa Casto, yeye anaamini kwamba ingekuwa rahisi zaidi na haya yote yasingetokea. So kwangu naona bado ni complicated, labda nikuachie wewe uweze kutoa mtazamo wako kuhusiana na hili. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Akasisitiza pia kwamba siku ile Peter aliposimama Leaders akasema kwa uchungu kabisa kwamba Patrick is my real son na mambo kama hayo. Anasema alijisikia vibaya Muna kusikia Peter anaongea hivyo kwa sababu hakuwa mkweli. Yani alikuwa anaongea kitu ambacho it is not true. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuseme kilimkera. Kwa hiyo leo Munalove ameamua kusema huo kweli mbele ya kamera na mics za vyombo mbalimbali vya habari, kusafisha na kuweka clear kwamba marehemu Patrick ni mtoto wa Casto. So amezungumza mengi pia ambayo wengi walikuwa wafahamu, kwa mfano kwamba nyumba ile ya Mwananyamala ambayo Peter anaishi ni ya kwake mwenyewe, na akaonesha vielelezo pale kwamba ni ya kwake mwenyewe, na ndipo ambapo baba yake pia alifariki kwa hapo na mazishi yalifanyika akiwa hapo. Amezungumza pia kwamba Peter hajawahi kumnunulia gari, ni kwamba yeye mwenyewe haso zake zimeweza kumsaidia kuweza kufika hapo alipo, kwa maana ya kuwa na mali ambazo anazo. Na unakumbuka kwamba huko nyuma Peter alipozungumza na vyombo vya habari alisema kwamba ni yeye ndiye ambaye alimwanzishia biashara Munalove kama mke wake ya kwenda China, biashara ya nguo, boutique na vitu kama hivyo. Lakini kwa maelezo ambayo Muna ameyasema leo inaashiria kwamba vitu vingi amefight mwenyewe, yani ni self made. Vitu vingi ambavyo anavyo leo hii ni kwa kufight yeye mwenyewe. Kwa hiyo discussion nyingi sana, na nimeona pia channels ambazo zilikuwa live, nilikuwa napitia comments za live, naona bado watu wanamtupia lawama Munalove na vitu kama hivyo, wanamuona bado kama ni mtu ambaye of course yeye ni ameokoka sasa hivi. Wengi wanamshutumu kwamba uokovu wake una walakini na mambo kama hayo kwa hiki ambacho amekisema leo. Kwa hiyo labda wewe pia ni kuachie hilo uweze kuzungumza, unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho Muna amekifanya leo, kwa maana ya kuweka wazi yale ambayo ameyasema? Yeye mwenyewe pia amesema kwa mfano kuhusiana na kwa nini ameamua kufanya press conference na kuzungumza mengi, ni kwamba hapo alipo ana madeni mengi. Alipokuwa Kenya amehitaji msaada kutoka kwa watu wengi, kwa sababu ilikuwa ni situation ambayo ni ngumu. Kwa hiyo amehitaji msaada kutoka kwa watu wengi, kwa hiyo sasa hivi ana madeni, na wengi kama unavyojua labda walikuwa wanahisi labda anawadanganya na mambo kama hayo. Kwa hiyo ameelezea hii pia ili kujisafisha kwa wadeni wake, wamuelewe kwamba situation aliyokuwa nayo, na anaamini kwamba kwa wengi ambao watapata moyo wa huruma wanaweza wakafikiria namna ya kusema okay, potelea mbali, Muna alikuwa katika shida kubwa, so iwe kama sadaka na kumsaidia kwa hiki ambacho amepitia. Kwa hiyo kwake yeye uamuzi wa kufanya press conference leo ulikuwa muhimu zaidi kwa maana ya kuweka kila kitu sawa. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hakukuwa na haja, kwamba ni bora angekaa kimya, kwamba alichokifanya sasa hivi ni kama ameweka mafuta kwenye moto, kwamba controversy hii itaendelea kuwa kubwa zaidi, kwa maana ya Casto pia naye ameingia katika hilo, yeye pia maswali mengi ataulizwa. Peter yeye mwenyewe vile vile kuna vitu ambavyo alizungumza na Muna kuna mkanganyiko katikati yake. Kwa hiyo wengi wanahisi kwamba pengine halikuwa jambo la busara kufanya hivyo. Lakini yeye ndio mwamuzi, yeye ndio mama wa mtoto Patrick ambaye ndio amesababisha yote haya. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuamua anachojihisi kwamba ni sahihi. So wewe una mtazamo gani katika hii issue nzima? Kitu gani ambacho umekiona? Tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kama kawaida ili kuweza kupata uchambuzi na ufafanuzi wa masuala yanayotokea kama hivi.
It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter,
Na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.